Biashara ipo kwenye mtandao. FCC mlianza kufanya utafiti, lakini nawataka mkamilishe utafiti wenu wa soko la biashara mtandao nchini na kuwasilisha mapendekezo kwa haraka zaidi ambayo yatasaidia katika kukamilisha mkakati wa biashara mtandao e-commerce unaoendelea kwa sasa. Tunataka kwa sasa tufacilitate upatikanaji wa fursa za biashara kwenye mtandao na kufungua dunia ya fursa zaidi kwa vijana. Tunataka mitandao ilete neema ya kiuchumi kwa vijana. Dunia kuna fursa ya kufanya kazi kwenye mitandao na kujipatia kipato. Tunataka followers ambao kijana anao katika mtandao wake zimletee fursa za kujikwamua kiuchumi. Tunatakiwa kufungua fursa. Kwa hiyo tukifanyia kazi tafiti hizi kwa haraka itatusaidia sisi kufikia azma ambayo tunayo ndani ya serikali. FCC pamoja na TBS mkamilishe mapema namna nzuri na bora ya utendaji na utekelezaji wa viwango vya usalama wa bidhaa na taarifa kwa mlaji nchini chini ya kifungu 51 cha sheria ya ushindani, kwani kwa kufanya hivyo mtaongeza na kuimarisha udhibiti na uwezeshaji wa usalama wa bidhaa nchini pamoja na uwajibikaji. Taasisi zote zinazosimamia masuala ya kumlinda mlaji zilizopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kama FCC, TBS pamoja na WMA zishirikiane katika kuimarisha vitendo vinavyokiuka haki za mlaji, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kuhusiana na haki na wajibu wao ili kuwasaidia kushiriki vyema katika soko.
Tunahitaji ushirikiano wa pamoja katika kumlinda mlaji na kumhakikishia haki zake kwa kuendelea kutoa elimu juu ya masuala ya kumlinda mlaji na haki zake kwa kushirikiana na wizara, idara, taasisi na mamlaka mbalimbali za udhibiti wa kisekta. Tumejiandaa kikamilifu katika kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya kumlinda mlaji na kukuza uchumi wa nchi yetu ili kuhakikisha tunadhibiti wimbi la bidhaa bandia nchini kupitia makubaliano ya ushirikiano wa pamoja na taasisi mbalimbali.
Lengo la maadhimisho haya ni kuendelea na kukumbushana na kukuzana uelewa wa haki za mlaji kwa kuwa wananchi wengi hawajui haki zao. Hivyo siku hiyo tunatumia kama kuwaelimisha walaji na wadau mbalimbali kuhusiana na haki za msingi za walaji. Katika kuadhimisha siku hii ya haki ya mlaji duniani, mwaka huu FCC tumetekeleza shughuli mbalimbali hasa za uelimishaji kwa walaji, tukianzia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, Singida, Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Mbeya na Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hizi zilihusisha maonyesho mbalimbali kwa maana ya road show, kliniki kwa walaji, vipindi vya redio, mihadhara ya umma katika sekta za elimu na kwa wadau mbalimbali. Vile vile imeweza kutatua matatizo ya wananchi yanayohusu uadaifu, udanganyifu sokoni hasa katika maeneo ya huduma ndogo za kifedha.